Uliongelea kuhusu yale tunayowaambia wanawake tuyatekeleze. Benki ya CRDB imekuja na programu wezeshi inaitwa Imbeju. Wanawake wanakopeshwa kwenye vikundi. Kwenye mikopo hii hawana haja ya kuleta magari, hawana haja ya kuleta majumba, ni wao kuwa kwenye vikundi ambavyo vimesajiliwa ili tuweze kuwapa mitaji wezeshi. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hazina hata riba. Kwa hiyo ni wao kukaa kwenye makundi, kuyaandikisha yale makundi yao na kuja kwenye benki yetu. Ni washukuru wakurugenzi wetu, mkurugenzi wa Babati mji na Babati vijijini, wametupa sana ushirikiano kupitia ofisi za maendeleo ya jamii. Baadhi ya vikundi tulivipata na kuvipigia simu ili waje kwenye benki yetu. Baadhi wameweza kuja na wengine hawajaweza kuja. Kwa hiyo jamani, tuwakaribishe sana benki ya CRDB, mje. Hata kama una dhamana, mkiwa kwenye makundi bado tunaweza kuwahudumia. Nimeongea hayo machache, lakini kina mama nawakaribisha sana. Marejesho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukimpa mwanamke milioni 1 kwa mwezi atatakiwa kurudisha shilingi 89,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hiyo 89 mara 12 ni 1,168,000. Kwa hiyo ndo fedha yote inakuwa imerudi pamoja na riba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tumepata mwaliko huu, mimi nimetoa tu utangulizi, lakini niliomba mtumishi mwenzetu kutoka makao makuu afike ili aweze kuongea na kina mama.
Kauli mbiu yenu mahali hapa ya kwamba alipo mama, alipo mama, jeshi la mama. Na ndio maana CRDB pia tunao msemo ulipo tupo. Kwa hiyo mahali ambapo mama yupo na sisi tupo, na ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kuongea na ninyi na fursa ambazo tunazo. Sasa ujasiriamali ni nini? Najua mnaufahamu, kwa hiyo nitapita kwa haraka sana ili nikomelee pale ambapo mama amesema. Nimefurahi kutoka ndani ya moyo wangu. Tukiyaishi hayo, hatuna haja ya kila siku kuwa na mada mbalimbali. Ujasiriamali tunaufahamu, lakini ujasiriamali ni nini? Ni ule uwezo na ubunifu wa kuweza kutambua fursa ambazo zipo, ambazo wewe unaweza ukazitumia kwa ajili ya maendeleo yako, lakini pia uwezo wa kupanga namna ya kuzifikia zile fursa, lakini pia kuthubutu kuweza kutekeleza ile mipango ambayo umeiwaza, lakini pia uweze kupeleka sokoni kile ambacho ile fursa uliyoigeuza labda ikawa biashara, uweze kuweza kuipeleka sokoni. Lakini katika ujasiriamali tunazo nguzo. Nguzo yawezekana wewe unazifahamu nyingi, lakini mimi leo nitaongelea tatu kwa haraka haraka. Nguzo kuu za ujasiriamali, ya kwanza kabisa ni ubunifu. Ubunifu huu unakuwaje? Fanyaje kazi za shule au wana hali gani? Kwa sababu hauna nidhamu ya muda. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu, lakini ubunifu, uwe tofauti na wenzako, jitofautishe tu, fanya tofauti, hata kama ni kitu kile kile, tafuta namna ya kuwa tofauti. Hata jinsi unavyokaribisha wateja wako, jinsi unavyoongea nao, itawavutia watu kuja kwako kupata bidhaa yako na kuweza kuinunua. Lakini pia nimeshasema habari ya uvumilivu. Kuna hasara na changamoto katika biashara hizo, uwe na uvumilivu ili uweze kusonga mbele. Lakini ujasiri, nimesema uthubutu na kujiamini. Usitegemee kuna mtu atakutia ujasiri, ni wewe mwenyewe uwe jasiri. Jiamini, mimi ni mwanamke naweza, sio lazima niwezeshwe, ninaweza. Hata nikianguka ninaweza, nitainuka, nitasonga mbele. Bidii, uwe na jitihada katika kile kitu ambacho wewe umedhamiria kukifanya. Ile fursa, uwe na bidii katika ile kazi, uweze kufanya kwa uzuri. Lakini ukipenda kile ambacho unakifanya, unajua ukikipenda unachokifanya utakifanya katika viwango vizuri na tena kwa furaha. Na ndio maana hata kazini usipoipenda kazi yako, kila siku wewe utakuwa unalimwa barua tu za kutofanya vizuri. Penda unachokifanya ili uweze kusogea. Uaminifu hapa wamama, uaminifu. Wewe ni mfanyabiashara, pengine umepata tenda ya kufanya kitu fulani, ukasema nitolee mfano mdogo. Wewe ni katara, umepewa kutuletea chakula hapa, umeambiwa nitakuwa na watu 600, sahani 600 nitatoa na ziada 10. Unafika hapa, kile mlichokubaliana unakifanya tofauti. Wanakula watu 300 tu, wengine wameshakosa au wanakuta wanapata kitu tofauti. Siku nyingine hupati kazi no.
Lakini ukifanya vizuri, I'm telling you, utakuwa una kila mahali wewe utapewa kazi. Mwite mama fulani, tulienda shughuli fulani, tulikula wote mpaka tulipata hiki. Nimetolea mfano mdogo. Kwa hiyo kuwa mwaminifu katika kile unachokifanya. Lakini utafiti, penda kujifunza. Fanya utafiti kabla hujafanya biashara yako fulani, fanya utafiti. Au ukiona wenzako wanaanguka au hawasongi mbele, nini kimewasababisha wawe hivyo? Wewe fanya utafiti ili uboreshe na kurekebisha yale ambayo yaliwaangusha wenzako ili wewe uweze kusonga mbele. Sasa lakini pia uwe tayari kujifunza kutokana na nini? Na makosa. Unapokosea usiseme hii ni hapana. Hayo makosa ya kufanye kutengeneza kitu kizuri na kwenda mbele zaidi. Ninakimbia sana yamkini kwa sababu ya muda, lakini nadhani mnanielewa. Ila mwisho nitaomba tu nipate summary kidogo ya kukomelea hapo. Sasa kanuni za ujasiriamali nimeshazisema huko, lakini ni bidii, ni kubadili matatizo kuwa fursa. Usikutane na tatizo. Kwa mfano nitolee wakati wa COVID. Mliona watu wanaojua kutafuta fursa, Unabadili tatizo linakuwa fursa. Useme tu tatizo COVID. Kuna watu walikuja na ujanja wao wakashona barakoa za nguo, si ndio? Si waliuza Ile vitakasa mikono ni fursa. Kwa hiyo tatizo linapokuja wewe litafutie ufumbuzi, ligeuze kuwa fursa. Kwa mfano una sehemu kama hapa Babati, yamkini hamna sehemu ya watoto kufurahi, wana shughuli yao, wana birthday, wana kitu gani, hawana mahali pa kufurahi. Wewe tafuta hiyo kuwa fursa, tengeneza kasehemu vizuri, panda miti, weka michezo ya watoto, watoto wanakuja wanacheza. Hiyo ni fursa ya kukusaidia wewe kupata kipato. Ninaongea kwa haraka, lakini sijui kama mnanisikiliza. Mnanisikia huko nyuma? Tujitahidi kuangalia nini kinapungua hapa, mimi nifanyeje ili iwe fursa kwangu. Lakini pia kuwa na maono, sawa? Uwe na maono ya kuweka katika uhalisia kila ambacho sasa wewe umekifikiria kikae katika uhalisia. Lakini pia chagua timu sahihi, chagua watu sahihi wa kufanya nao. Kwa mfano, wewe una kazi yako, nimetolea tu mfano, hata una biashara labda ya hotel. Hiyo hotel unafanya vizuri na watu wanakufurahia, kila kitu kinakwenda vizuri, lakini